Most famous photo yenye ilipigwa na photojournalist wa South Africa anaitwa Kevin Carter. The year is 1993, vile mkurugenzi husema. So Kevin Carter alikuwa side za Sudan. Hiyo time kulikuwa na njaa ile mbaya Sudan, yani ile njaa haijaionekana. Watu walikuwa na dedi, hawana food. So this particular photo, huyu mtoi alikuwa, kulikuwa na mtoi maybe ako like 5 years. Maybe familia yake ilikuwa imededi, like alikuwa tu in a wilderness from nowhere, yani out of nowhere in a very some random place by himself. I think it was a boy. So it was a boy child. So Kevin Carter alipiga hiyo picha, ilikuwa huyu mtu yeye alikuwa ameketi hivi chini alafu aka lean forward hivi and like a meter from the kid kulikuwa na vulture fulani hivi inangoja huyu mtu ya dedi imdishi like a meter, a meter and a half, unajua. So vile aliclick hiyo picha wakaenda wakaipublish, ili trend sana, ili get a lot of attention from all over the world, unajua. Even at that time akina Michael Jackson wali make that famous song We Are the World, unajua, wakafanya a lot of contribution na at least kudonate a lot of food and the basic human needs side za Sudan, at least kusaidia. Hiyo picha ilisaidia a lot, ile ku awaken wasee, kushow wasee situation iko hii side ilikuwa mbaya, but hiyo picha okay, huyu msee aliwin awards out of because of that picture, but despite yeye kukuwa famous na kuwin awards kwa hii dunia yote, there is one incident ilimhaunt sana. Alipokuwa kwa TV akikuwa interviewed, one listener akacall akauliza, akamuuliza Kevin Carter, "Do you know where is that kid? Unajua mwenye ako kwa hii picha, unajua mahali yuko?" Akasema, "Sijui, mi nilipiga picha na nikajitoa." Huyu msee akasema, sasa mwenye amepiga simu kwa TV, yeye akasema according na yeye kwa hiyo picha anaona two vultures. Moja ni yenye nangoja kukula huyo mtoi na ingine iko na kamera. In this case anatry kusema ni Kevin Carter pia ni ka vulture pia. Juu ameenda huko just for content, just for the picture. According to the listener, he could have done something. You see? And because of those and many other things zenye zili happen, zili surround hiyo story, hiyo picture, huyu msee alienda pia kucommit suicide. You know, the photojournalist.